Mimi sijawahi kufikiria kuwatafuta, lakini wadogo zangu wote hawajawahi kudisrespect kwangu. Na kuna kipindi naweza kusema kweli Harmonize alishawahi kunitafuta tufanye jambo, lakini tulipishana kutokana na wakati. Lakini pia Jux ni kati ambao wasanii ambao wananikubali mno. Anamwambiaga meneja wangu Kwika, mwambie inspector aongee na manager tufanye kitu. Hivyo ni washikaji ambao wana feel, wananizungumza wakikaa pamoja. Kwa hiyo sio yeye, wadogo zangu wote ambao hiyo mnaita A-list, kwangu itakuwa B-list ya wadogo wataja, kwa sababu wako wadogo zangu. Au A-list unaita wewe, lakini mimi nitawaita B-list. Hawana shida kwangu mimi. Tushai kukutana naye Damson, producer ambaye alishawahi kufanya kazi na Kiba. Sasa msiku mzee apite hapa tufanye kitu hivyo. Hata Diamond mwenyewe, wote sina shida nao kabisa. Lakini kila wimbo una mipango yake. Ikifikia kuna wimbo fulani unamhitaji fulani, tunaweza kufanya. Ila nilishawahi kuwatafuta mabinti. Siwezi kusema uongo, nishawahi kumtafuta Maua Sama, lakini naona alikuwa busy sana. Na nani? Kuna wimbo fulani tulikuwa tunafikiria ikae chorus ya binti, lakini ilishindikana kutokana na ubize wa time. Kila msanii ana timetable yake, unajua hiyo. Lakini what hata kulikuwa na kazi ya kufanya na nani, Country Wiz tumefanya. Kwa hiyo sijapata hiyo challenge, sijapata hiyo kitu kwa sababu labda sijawatafuta, lakini katika mfumo wangu wa kufanya kazi sijawahi kukutana na pingamizi hiyo. Nashukuru sana wadogo zangu hawajawahi kunidisrespect. Yes.
Okay, so la mwisho kwangu.